Niko hapa.
Ya, niko hapa. Okay, soma tafadhali.
Jina langu ni Paulo, ninafanya kazi ofisini. Kwa kawaida mimi huamka saa 12:30 asubuhi. Ninaoga halafu ninakula kiamsha kinywa saa 1 kamili asubuhi. Baada ya kiamsha kinywa, mimi husugua meno yangu.
Asante.
Ninaondoka nyumbani saa okay.
Yeah, continue, continue, continue.
Ninaondoka nyumbani saa 2 kasorobo asubuhi. Mimi huanza kazi yangu saa 2 kamili asubuhi. Ninakula chamcha saa 7 kamili kwenye mkahawa. Mimi huondoka kazini saa 11 jioni. Ninarudi nyumbani saa 12. Ninakula chajio saa 1 kamili. Baada ya chajio, ninasoma kitabu na kutazama runinga. Ninalala saa 4. Now I can't see anymore. Thank you. Ninalala saa 4 kamili usiku.
Asante sana, asante sana. Okay, now I have the questions from this dialogue, from this comprehension. Moja, Paulo huamka saa ngapi? Paulo huamka saa ngapi, dada Alessandra?
Can you repeat, please?
Paulo huamka saa ngapi?
Okay. Paulo huamka saa 12:30 asubuhi.
Vizuri sana. Paulo huamka saa 12:30 asubuhi. Kaka Manyang, Paulo hufanya nini baada ya kuamka? Paulo hufanya nini baada ya kuamka?
Paulo baada amka anaoga.
Anaoga. Asante. Dada Sonia, Paulo hufanya nini baada ya kuoga?
Paulo unaoga saa 1 kamili asubuhi.
Saa 1 kamili. Yani yeye anafanya nini baada ya kuoga? Anafanya nini? Baada means after.
After breakfast.
Baada ya kuoga. You know kuoga?
Shower.
Yes. Ndio.
After shower.
Ndio.
Ah. Paulo hulala ano ni unaoga unakula kiamsha kinywa.
Vizuri. So is it unakula, ninakula au anakula? Which one is correct? Is it Paulo ninakula, Paulo unakula au Paulo anakula kiamsha kinywa?
Paulo anakula.
Ndiyo, Paulo anakula. Asante sana, asante sana. Dada Nadine, Paulo hufanya nini baada ya kiamsha kinywa?
Paulo ana oh. Okay. Baada kiamsha kinywa, Paulo ana husugua meno.
Sema tena, ana
Husugua.
Meno.
Anasugua meno.
Anasugua meno. Okay.
Asante. Paulo anasugua meno. Okay, vizuri sana, vizuri sana.
Sorry, what is kiamsha kinywa?
It's breakfast. It's a common meal here in Kenya.
Oh, okay.
Yeah, breakfast. People eat breakfast daily.
Thank you.
Ndiyo. Asante sana, asante sana. So the word for breakfast is kiamsha kinywa. Okay. Paragraph 2. Paulo anaondoka nyumbani saa ngapi, dada Alessandra?
Paulo anaondoka nyumbani saa 2 kasorobo asubuhi.
Saa 2 kasorobo asubuhi. Vizuri. Kaka Manyang, Paulo huanza kazi saa ngapi?
Saa 2 kamili asubuhi.
Saa 2 kamili asubuhi. Vizuri sana. Saa 2 kamili asubuhi. Okay. Sawa. Dada Sonia, Paulo anakula chamcha. Chamcha is lunch. Chamcha saa ngapi?
Unakula chamka saa 7 kamili.
Anakula chamcha saa 7 kamili. Asante sana. Dada Alessandra, Paulo huondoka kazini saa ngapi?
Okay. Paulo anaondoka kazini saa 11 jioni.
Saa 11 jioni. Sawa sawa, vizuri sana. Anaondoka saa 11 jioni. Baada ya chajio, dada Sonia, Paulo anafanya nini?
Paulo, can you repeat again, please?
Baada ya chajio. Chajio is a short form of chakula cha jioni, which simply means dinner.
Baada ya after.
Yes.
Baada ya chajio unasoma kitabu na kutazama runinga.
Ndiyo, anasoma kitabu na kutazama runinga.
What is kutazama runinga?
Kutazama is to watch. Runinga is TV.
Watch, yes.
Yes.
To what?
Kutazama is to watch.
Runinga.
Runinga is TV. No TV?
Ah, yes, okay.
Yes.
Thank you.
Yeah, sawa sawa. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Okay. Paulo analala saa ngapi, kaka Manyang? Paulo analala saa ngapi?
Yeye analala saa 4 kamili usiku.
Yeye analala saa 4 kamili usiku. Vizuri sana, saa 4 kamili usiku. Okay, now tutaangalia some of the vocab up to kusugua meno.
Ofisini, at the office. Kufanya kazi, to work, kazi, work. Kuamka, to wake up. Kulala, to sleep. Kula, to eat. Kiamsha kinywa, breakfast. Chamcha, lunch. Chajio, dinner. Kuoga, to shower. Kusugua meno, to brush teeth.
Asante sana. Kusugua meno, to brush teeth. Okay. Kaka Manyang, endelea kuondoka.
Kuondoka, to leave. Kuanza, to start. Kusoma, to read. Kutazama, to watch. Kitabu, book. Nyumbani, home.
Asante sana, asante sana, asante sana. Tutaendelea hapa. Dada Alessandra, endelea mkahawa.
Mkahawa, restaurant, runinga, TV, halafu, then, kwenye, at, kurudi, to return, kabla, before, baada ya, after, kuondoka, to leave, Kurudi, to come back.
Vizuri sana, vizuri sana. Kurudi, to come back. Okay, now we answered this question. We already answered this question. We answer part B. Right, NK ni kweli or it is true, or SK si kweli, it is not true. Paulo huondoka nyumbani saa 2 kasorobo asubuhi. So this is ni kweli, NK. Okay, nambari ya pili, Kaka Manyang, soma tafadhali.
Paulo hula kiamsha kinywa baada ya kuamka.
Ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Si kweli.
Manyang? Ni kweli.
Si kweli.
Si kweli. Okay, anafanya nini baada ya kuamka? Anafanya nini?
Yeye anaoga.
Anaoga. Sawa sawa, anaoga. Vizuri sana. Sawa. Si kweli. Tatu, Nadine.
Paulo huanza kazi yake saa 3 kamili asubuhi. Nimesahau kuanza kazi yake. Nilisahau.
Sawa.
Yeye anza. How do I say I forgot when he starts work? Lini?
Sahau saa ya nilisahau yeye huanza saa ngapi?
Nilisahau yeye huanza saa ngapi?
Ah, sawa sawa. Kaka Manyang, unaweza kusaidia?
Samahani.
Kaka Manyang, uko hapo?
Ndio.
Tusaidie tafadhali. Paulo huanza kazi saa ngapi? Saa 3 kamili asubuhi. Ni kweli au si kweli?
Si kweli.
Si kweli. Sawa sawa.
Huanza saa 2 kamili asubuhi.
Saa 2 kamili asubuhi. Vizuri sana. Saa 2 kamili asubuhi. Kwa hivyo hapa si kweli. Dada Sonia, 4.
Paulo hula chamcha saa 1 kamili. Si kweli. Saa 7 kamili.
Sawa sawa. Si kweli. Si kweli. Dada Alessandra, 5.
Paulo hulala saa 4 kamili usiku. Ni kweli.
Ni kweli. Sawa sawa, ni kweli, ni kweli. Paulo hulala saa 4. Ni kweli. Sawa. Mwisho dada Nadine.
Paulo hula chamcha nyumbani. Ni kweli.
Ni kweli. Sawa sawa, ni kweli. Kula chamcha. Ni kweli.
Kweli.
Anakula chamcha nyumbani?
Mkao.
Chamcha.
Oh, chamcha is lunch. No.
Mkao.
Si kweli.
Si kweli.
Si kweli.
Okay. Sawa sawa. We covered this, but we can tell me sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa ngapi hapa moja? Sasa ni saa ngapi?
Saa 3:15.
Saa 3:15. Vizuri sana. Nambari ya pili kaka Manyang. Mbili kaka Manyang.
Saa 8 Dakika 10.
Saa 8 na dakika 10. 10? Is it dakika 10?
20.
12 na.
20. Sawa sawa, saa 8 dakika 20.
20, sawa.
Sawa sawa, vizuri sana. Dakika 20. Okay, tatu. Dada Sonia, tatu.
Saa 12 na nusu.
Saa 12
Na nusu.
Na nusu, ndio. Sawa. Nne, dada Alessandra, nne.
Saa 4 na nusu.
4 na nusu. Sawa sawa, vizuri sana. Saa 4 na nusu. Asante sana. Sawa, basi tutaendelea hapa pitia hu, this one, hu. Matumizi ya hu. Nitaandika hapa tu matumizi. Okay. Hu inatumika vipi? Used when you are mentioning something that usually happen. One, two, something that is a fact, a truth sentence. Let's see one. Mimi huamka mapema. I wake up early. So this is something, it means something that you usually do, habitual. Habitual. Habitual tense. Okay. Mimi huamka mapema. Sawa. Another sentence is Juma jua. Okay, let's say samaki. This sentence like doesn't make sense, but then it's not that it's just a random sentence. Samaki huishi majini. Fish lives in water. It is a true sentence. It's a fact. That's why we say samaki huishi majini. Fish lives in water. So these are two uses of the sentence of the habitual tense hu. But one thing about this habitual tense is that you need to use it with the personal pronouns or the name of the thing that you're talking about. So we can say mimi, you have to say mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. So if it's you, mimi hulala saa 4 kamili means I usually sleep at 10 o'clock. Wewe asubuhi. You usually go to work in the morning. Yeye hucheza kila siku. He or she usually plays every day. Sisi hujifunza Kiswahili siku 4 kwa wiki. We usually learn Swahili 4 days a week. Sisi hujifunza Kiswahili siku 4 kwa wiki. Nyinyi hujifunza Kiingereza kila wikendi. Usually learn English every weekend. Okay, wao hupanda farasi kila jioni. They usually ride a horse every evening. Wao hupanda farasi kila jioni. Now, this habitual tense can also be used with, I mean, you can interchange with the present tense na. Okay, so you say mimi ninaenda kazini asubuhi. And it can also mean the same when you use na, the present tense na, but just You can use hu or you can use na for the present tense to imply something that you do. For instance, mimi ninaamka kila siku. I usually wake up every day. Ninaamka kila siku mapema, early. Okay, I want us, especially the verbs. So one sentence each you write in the chats, then I will read out using the habitual tense hu. Use any of these verb. Kufanya kazi, kuamka, kulala, kula, kusugua meno. After here, we'll have 5 minutes writing exercise, then everyone will read what they wrote. So, okay, write in the chat sentence, one sentence. Okay, moja, dada Nadine anasema mimi huoka mkate kila asubuhi. Asante sana dada Nadine. Dada Alessandra anasema mimi hulala nyumbani saa 7:30. Ah, vizuri sana dada Alessandra. Wewe unachelewa kulala. You sleep late.
Huh? They should be here. I can hear them.
Yes. Kaka dada Sonia anasema mimi huenda kazini ofisini asubuhi. Sawa? Vizuri sana dada Sonia. Kaka Manyang, mimi hula saa 6 kamili asubuhi. Aha, saa 6 kamili. So saa 6 is mchana. Saa 6 is mchana. Saa 6 kamili mchana. Asante sana kaka.
Sawa.
Yeah, kaka Manyang. Vizuri sana. Sasa tutaangalia the words.
You found them?
I will read this vocabulary again. We will use to make our writing exercise here. Ofisini, at the office. Kufanya kazi, to work. Kazi, work. Kuamka, to wake up. Kulala, to sleep. Kula, to eat. Kiamsha kinywa, breakfast. Chamcha, lunch. Chajio, dinner. Sugua meno, to brush teeth. Kuondoka, to leave. Kuanza, to start. Kusoma, to read. Kutazama, to watch. Kitabu, book. Nyumbani, at home or home. Mkahawa, restaurant. Runinga, TV. Halafu, then. Halafu is used when you are talking. I do this, then I do this. Ninaamka, I wake up. Halafu ninakula, then I eat. Kwenye is at. Kurudi, to return. Kabla, before. Kabla ya kulala, mimi husoma kitabu. Before sleeping, I read a book. Baada ya, after. Mimi hulala. Baada ya kulala, mimi husoma kitabu. Baada ya kusoma kitabu, mimi hulala. After reading book, I sleep. Kuondoka is to leave. Kurudi is to come back or to return. Kurudi. Now you need to write what you usually do every day. Write your daily routine, about 5 sentences. So you have 5 minutes. Just write in your notebook your daily routine, what you do from waking up to going back to sleep. Then we will hear from you. Asante sana. You have 5 minutes.
Mwalimu, what is temperature?
Temperature, joto, joto. Anyone who is done, we can start.
I'm kind of done, but I'm missing a lot of words.
Just try to finish tafadhali, then we see.
Can I try?
Yeah, ndio.
Mimi huamka saa 1:30 asubuhi. Ninakula kiamsha kinywa nyumbani. Halafu ninaondoka nyumbani kwenda kazini. Saa 7 kamili. Oh, I lost the word.
Ndio, saa 7 kamili.
Oh, okay. Niondoka kazini saa 7 kamili. Baada ya mimi hukula chamcha pamoja na familia nyumbani. Halafu hurudi kazini.
Ndio.
Finish?
Night, evening.
Oh, all?
Yeah, ndio. From waking up going to sleep.
Oh, sorry.
Ndio.
So, okay.
Sorry, how do I say 4:30 in the morning?
Sema tena, unasema nini?
How do I say 4:30 in the morning?
Saa 10:30 asubuhi.
Yeah. Saa 10 na nusu.
Okay.
Thank you.
Saa 10:30. Vizuri sana dada Nadine. So just complete, then yeah, we'll come back to you. Dada Alessandra, uko tayari wewe? Karibu dada Alessandra, karibu tafadhali, karibu.
Sorry?
Karibu, karibu.
Niko tayari mwalimu.
Sawa, kaka Manyang, karibu.
Okay. Mimi huamka saa 12 kamili. Mimi husugua meno yangu. Baada ya kusugua, ninaoga kwa maji joto. Baada ya kuoga, mimi huenda kazini saa 2:30.
Mimi hula chamcha kwenye mkahawa wa rafiki yangu. Over to you.
Ndiyo. Endelea, endelea kaka Manyang. Vizuri sana, vizuri sana.
Nimeisha.
Ah, vizuri, vizuri sana, vizuri sana. Asante. But I want you to tell me your routine, like daily routine. What time you go to sleep, what do you do before you sleep, what time you return. Yani from waking up, going to work, coming back home, and sleeping. Yeah.
Okay.
Alessandra, karibu tafadhali.
So,
Karibu. Uko tayari, Alessandra?
From the start?
Yeah, ndio, karibu. Sawa sawa.
Mimi huamka saa 1:30 asubuhi. Ninakula kiamsha kinywa nyumbani, halafu ninaondoka nyumbani kwenda kazini. Huondoka kazini saa 7 kamili. Baada ya mimi hukula chamcha pamoja na familia, halafu hurudi kazini. Saa 12 mchana ninarudi nyumbani. Baada ya hutazama.
Ndio. Kutazama? Kutazama nini? Unalala saa ngapi, dada Alessandra?
Oh, runinga.
Yeah.
So, I don't write a word, sorry.
Ah, sawa. Wewe hutazama runinga. Sawa, endelea. Unalala saa ngapi wewe?
Ninalala saa 5:30 usiku.
Saa 5:30 usiku. Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa, asante sana. Je, wewe unasoma kitabu usiku kabla ya kulala?
Hapana.
Sawa sawa. Vizuri sana, vizuri sana dada Alessandra, asante sana. Tutapata dada Sonia. Karibu sana dada Sonia.
Mimi huamka saa 2 kamili asubuhi. Baada ya hakula kiamsha kinywa. Oh. Kabla ya kufanya kazi ofisini asubuhi, unaenda kutembea na mbwa yangu.
Ndiyo.
Mimi hutazama runinga jioni.
Sawa sawa, wewe hutazama runinga jioni. Vizuri sana. Unalala saa ngapi?
Runinga jioni?
Yeah, wewe hulala saa ngapi? Hulala saa ngapi?
Saa 4 jioni.
Saa 4 jioni. Asante sana.
Vizuri sana, vizuri sana. Okay. Asante. Na je, wewe unapenda kusoma kitabu? Unasoma kitabu kabla ya kulala? Dada Sonia, wewe husoma kitabu?
Kitabu. Oh,
A book, kitabu.
what about a book?
Je, wewe husoma kitabu kabla ya kulala? Kabla ya kulala, before sleeping. Kabla ya kulala.
Hapana.
Hapana. Sawa sawa. Vizuri sana. Asante sana. Kaka dada Nadine, unaweza kuendelea dada Nadine? Asante sana dada Sonia.
Mimi huamka,
Vizuri.
mimi huamka mapema saa 10:30 asubuhi.
Ndio.
Halafu husugua meno, halafu hulisha farasi 16 saa 11:30 asubuhi.
Ndio.
Baada ya huchukua joto ya farasi, ninajua, so that's what I don't know if they are healthy. So I know if they are healthy.
Okay, ninapima farasi joto. Ninapima.
Nina, not chukua.
Yeah, ninapima farasi joto. It's like to measure.
What is pima?
Pima means to measure, just to measure, to take the temperature in this case. Yeah.
Ninapima farasi joto.
Yeah.
Farasi joto.
Ndio.
So how do I say if I know they are healthy?
Ili nijue
Ili nijue
kama
kama
wako sawa.
wako sawa.
Yeah.
Okay, great. Thanks. Halafu huchana farasi na huzoezi farasi. How do I say for 2 hours? Saa 2.
Saa 2 hadi 4.
I exercise them for 2 hours.
Ninafanya.
Halafu huchana farasi, huchana farasi na huzoezi farasi for 2 hours.
Aha, ndio.
So I brush them and then I exercise them.
Okay, kwa saa 2.
Yeah.
Okay, for 2 hours is kwa saa 2. Say kwa saa 2.
Kwa saa 2.
Okay. To exercise,
Kap zoezi, huzoezi.
yeah. Normally to exercise, zoezi is the exercise a noun. Kufanya zoezi is the verb. So ninafanyisha farasi zoezi. Ninafanyisha, I exercise it or I exercise them, farasi zoezi.
Ninafanyisha.
I exercise the horse. I exercise the horse.
No. Okay, ni halafu huchana,
Yeah.
ninafanyisha farasi zoezi farasi kwa saa 2.
Ndio.
Kabla ya hupumzika na hukula kiamsha kinywa. Hulisha farasi chamcha saa 5:30. Na mimi hufanya kazi kwa kompyuta. Huenda lala baadaye kulisha farasi chajio kwenye saa 13.
Sawa sawa. Vizuri sana, vizuri sana. Saa 13.
Yes.
We only have up to saa 10.
Because it's dark here. It's dark here and then I can't do anything.
Ah, okay. So saa 10, Saa 12.
7 o'clock, right?
Oh, you mean 7 p.m.?
Oh. Oh, sorry, 7 p.m.
Okay, saa 1. Saa 1 usiku.
Saa 1, sorry, saa 1 usiku.
Yeah, ndiyo. Okay, asante sana dada Sonia, dada Nadine. Unalala saa ngapi wewe? Unalala saa ngapi?
Mimi?
Ndiyo.
Saa 1 usiku, saa 1 usiku na saa 1:30 usiku.
Ah, sawa sawa. Vizuri sana. Kaka Manyang, wewe hulala saa ngapi? Kaka Manyang?
Sawa?
Wewe hulala saa ngapi? Unalala saa ngapi?
Saa 4, saa 4 usiku.
Saa 4 usiku. Ah, sawa sawa. Vizuri sana. Asante sana. Okay, asanteni sana. Vizuri, nimefurahi sana kusikia. I'll be able to provide feedback to you individually. Just send that exercise on my WhatsApp so I can correct for you individually. Sawa sawa. Vizuri sana basi, tutakutana Jumatatu. Nawatakia wikendi nzuri, wikendi njema.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Asante, kwa heri.